Crestline TV. Crestline TV.
Yo, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Janja Kiliki bwana. Leo bana nipo kwenye exclusive interview na Crestline Media. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, usikilize maswali na usikilize majibu.
Na ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho tayari ushakisikia kutoka kwa Janja Nesto. E bana, nafikiri ni Crestline Media, tupo wote pamoja. Leo ni siku njema sana nyumbani kwetu, na tuitumie muda huu hapa ambao ni mzuri pia kuweza kusikia kama alivyoongea yeye, maswali na majibu yote tuko nayo Crestline Media. Behind the camera CD Pro Tommy naongea. Jiunge nami, stay tuned mwanzo mwisho uweze kusikia kulingana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yapo mengi, lakini kulingana na baadhi ya maneno tutamani tujue pia tafsiri yake iko vipi. So jiunge nami, nafikiri wote tuko pamoja Crestline Media. Mambo vipi she?
Shega, uko poa?
Endeleaje? Bana, mara ya mwisho lini kukaa mimi na wewe tunafanya interview kama hivi?
I don't know kama ilikuwa siku gani ile, lakini nafikiri ni mwezi jana. Yes.
Okay, vipi lakini familia nyumbani ikoje?
Ah, familia iko poa. Ya, tunashukuru Mungu.
Okay, maendeleo ya muziki nyumbani kwetu yamekuwa makubwa sana. Janja Nesto, una usemi gani kulingana na mabadiliko ya muziki?
Ah, first ni kushukuru Mungu na tujipongeze. Yes.
Okay, nianze na upande wako, career yako. E bana, Myself ilikuwa ni ngoma yako ya mwisho. Baada ya hapo tukaja tukaona kama boom, yani kama ukimya fulani. Vipi, shida ilikuwa ni nini hasa mpaka sasa hivi tumekaa kimya kwa muda mrefu?
Ah, kuna mambo nilikuwa nayaandaa nashukuru Mungu yameenda vizuri. Hivi sasa tumerudi na kasi, tumerudi na moto. Nafikiri before niliongea kwamba huu ni mwaka wangu wa kufanya kazi sana na ni mwaka wa kufanya mangoma makali. Nafikiri leo jioni au leo usiku nitakwenda kudrop new challenge right now. Yes.
Okay, tukirudia hapo kwenye ukimya wako, nafikiri umesema wewe ulikuwa na vitu ulikuwa unaandaa. Okay, ilikubidi labda uchukue muda wote huo au kuna issue nyingine tofauti na hiyo ambayo ilisababisha ikuchukue muda wote kukaa kimya?
Unajua sisi wengine bana inatakiwa tunafanya mziki, lakini kuna mambo mengine, si ni watoto, si ni watu na mafamilia, tofauti na kuwa na watoto wetu, si ni watoto wa watu wengine. Yes. Nani kwao na baba kulikuwa na issue ilikuwa inatokea, kwa hiyo ilinibidi niwe kimya kidogo. Yes.
Okay, tukirudi Juni 27 ilikuwa ni Nandy Festive, na wewe pia ulikuwepo kama familia miongoni mwa wasafiri ya watu ambao walienda kuiwakilisha Bembetozo World yote ipo, lakini pia Nyarugusu uliweza kuiwakilisha pia, ulikuwa mmoja wao. Unaiongeleaje issue ile, lakini pia nafasi zile ambazo zinajitokeza sana nyumbani kwetu Nyarugusu za kupata labda shows, lakini collabo, una usemi gani au una maoni gani na watafsiri gani kwa kitu ambacho sasa hivi ni kama mwanga unakuja mbele yetu?
Nafikiri kila jambo natakiwa tushukuru Mungu, maana sasa hivi Nyarugusu katika sehemu ambazo zinaangaliwa sana duniani na sisi tumo. Ni jambo la kushukuru Mungu na tuwapongeze wasanii pia, nyie mtupongeze sisi. Kweli. Asante.
Okay. Ile ile Juni 27 show ilikuwa watu waliperform, brother pia alipata nafasi ya kuweza kuperform, na wewe pia nilikuona kwenye stage, hata kama ni ya kupewa nafasi labda kushika mic kuweza kuimba, lakini uliweza kuiwakilisha. Inakuwaje? Kwa maana baada ya pale Juni 27 vita ilikuja mitandao ya kijamii kuweza kutema taarifa, watu wengi kumshambulia Nyago kusema kwamba alichokifanya ni bado hakumachi kwa kile ambacho walitegemea wenyewe kukifanya.
Unajua na hapo huwaga ndo pana shida ya sisi wanasanaa hapa kambini au si watu wa Nyarugusu. Sababu ni Nyago, yataongelewa mengi, lakini angelikuwa mwingine sasa hivi angekuwa tu hongera hongera hongera, lakini kwa sisi ambao tulijionea aliwakilisha vizuri sana. Yes.
Okay, lakini pia ni tuongee kitu ambacho kipo na kinaishi. Wengi mitandao ya kijamii taarifa zipo, lakini wengi walalamikia kwamba DJ kwenye kuplay ngoma The Brother alikosea. Vipi kwako kama mdau, lakini pia kama mpenzi wa mshabiki wa muziki mzuri, lakini pia kama familia, una usemi gani kwa hilo?
Ni kweli DJ alikosea sehemu, kwa sababu siku ile hatukuondoka na DJ. DJ tulimkuta kule, na unajua kila mtu ana ratiba zake. Tulikutana na DJ siku yenyewe ya show asubuhi, DJ aliingia kwenye mizunguko yake, lakini kikubwa tu alifanya poa, japokuwa ile ni changamoto tu ilijitokeza, lakini ni sekunde tu yani alikosea mwanzoni pale Nyago alikuwa hajapanda, yeye akaweza kuachia wimbo. Yes.
Basi tutarudi huko, lakini tuendelee na ya kwetu. Hivi je, ni kweli Janja Nesto anaweza kuwa mfano bora kwa upcoming artist au generation mpya?
Sio mfano bora, mimi ni mfano.
Kivipi? Kwa nini? Sababu mbili za msingi ambazo zimekusababisha mpaka kusema hivyo.
Sababu mimi ndo new ambaye nafanyaga kila ngoma trending song au hit song. Yes. Sababu nyingine ni kwamba kuna kipindi mimi huwa nipo down, ila nikija mashabiki wanipokea na ukubwa. Yeah.
Okay, tukirudi ni ilikuwa ni mwaka jana, tunaenda kumalizia mwaka, tuliweza kugawika tuzo nyumbani kwetu ambazo zilikuwa na kipengele pia ambacho kilikuhusu na wewe ulikuwa kwenye kipengele kimoja na Bido Star, then baada ya hapo matokeo yakawa tofauti, ni kwako haukupata, Bido Star akawa ametoka new upcoming artist. Ni ilizua mambo mengi mtandaoni, lakini pia hata mitaani taarifa zipo. Baadhi ya watu wanadai kusema kwamba baada ya pale Janja Nesto ni kama alipoteza confidence katika kile ambacho alikuwa anakiamini mwanzo katika muziki. Maneno hayo unaweza ukayajibu vipi wewe kama Janja Nesto?
Janja hajaingia kwenye mziki sababu ya kushinda tunzo. Japokuwa tunzo ni vitu ambavyo vipo kwenye mziki, lakini mimi sijaanza mziki sababu ya tunzo. Kipindi mimi naanza mziki hapa kulikuwa kuja kwa matunzo na nilikuwa nafanya. Kwa hiyo tunzo haiwezi kanitoa mimi kwenye mood au kwenye ramani. Tunzo ni kitu cha huwa kina nani na watu wengi, lakini mshindi huwa ni mmoja. Kwa hiyo baada ya tunzo nishatoa trending song yet nani ipo myself right now, na hii hapa ambayo nakwenda kuidrop hit song. Yeah, ile ni hit song. Yeah, kwa hiyo mimi tunzo haiwezi kanitoa kwenye ramani. Yes.
Na turudi kwa upande wa upcoming artist au new generation, imekuwa na ugumu sana kwa vijana ambao tulitegemea mka take over nafasi za watu ambao waliwatangulia. Sasa hivi ni ngumu kweli, kwa sababu kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia matukio, kutoa kazi, wamekuwa pagumu sana upande wenu, wakati tulitegemea mwanzo nyie ndio muwe na nguvu kuliko ambao waliotangulia. Vipi masuala haya au issue hii, una usemi gani, una muono gani au tafsiri gani kwa haya maneno?
Nafikiri sisi ma new generation kila mtu ana akili yake, na kama kila mtu ana akili yake na kila mtu ana maoni yake na kila mtu ana nguvu yake. Kwa hiyo kwa nguvu yangu mimi au kwa maoni yangu mimi naona mwaka huu haitofika mwezi wa 10 ma legend mtasikia umoja au wawili. Hii nimelisema leo, huu mwezi wa ngapi? Huu wa 7. Ufikapo mwezi wa 10 mtasikia tu sisi ma generation. Yes.
Itakuwa ni mbinu gani au kitu gani ambacho kipo nje ya pazia ambacho labda hatujakiona sisi?
Cha kwanza sasa hivi wapo kama ma legend watatu ndo wanafanya kazi. Unanielewa? Ukitoa hao ma legend watatu utatufuata sisi, ulale uamke, ni sisi tu. Na ndio maana nakwambia ifikapo mwezi wa 10 hao watatu kutabaki wawili au mmoja, nafasi tunachukua sisi. Wanao walale waamke, tutachukua nafasi sisi. Na sisi tukichukua nafasi miaka yote ni sisi. Maana sisi tuliofuata na wao. Hatuna ule mziki wa kupanga we kaka we dada, hamna. Tunafanya vitu vya mbali sana. Yes.
Tukirudi kwenye battle la new generation au upcoming artist, imekuwa na mambo mengi, lakini moja kati ya kitu ambacho natamani ukichangie pia kwenye moja ya status ya Bob GM aliandika kuwa new generation hakuna aliyemzidi, na una usemi gani kwa hilo? Lakini pia na ni kwa nini aseme yeye hakuna aliyemzidi kwa upande wenu nyinyi ma upcoming artist au new generation?
Unajua kwenye mziki au kwenye wasanii kila mtu anasema la kwake. Hata na mimi leo jioni ikifika naweza nikachukua status yangu nikaandika King of New Generation. Nani atakataa? Utakataa? Mimi nishaandika mimi ndo King of New Generation. Kwa hiyo Bobo akiandika ni yeye. Yeye ndo amejipa. Hata mimi nikiandika ni mimi ndo nimejipa, mwingine akiandika ni yeye. Subiria tufanye kazi, Ili tuitwe king fulani wa generation fulani, king fulani. Tufanye kazi kwanza. Sasa hivi bado hakuja kuwa king of new generation. Labda mimi ndo night kuliko wote.
Okay.
Yeah.
Na tuirudie pia sarasi yake nyingine ambayo aliweza kuiweka, akasema kwamba hajawahi kufanya kolabo na Nyagomani au Folo, lakini pia ma legend hajawahi kufanya nao, lakini utakuta ma upcoming artist wengi sana wanapokuja hawatochelewa na kuanza kufanya kazi na Nyago, Folo au ma legend. Issue inakuwa ni vipi kwa wale ambao wanafanya hivyo, lakini unahisi ni kitu gani ambacho alijivunia yeye kufanya peke yake ili aweze kuwa mkubwa pale alipofikia?
Mimi nafikiri kila mtu ana mipango yake. Kuna ma generation wanakuja wakifanya ngoma mbili tatu wanafanya collab. Usimcheke, ana malengo yake. Na yeye Bobu kama hajawahi kufanya collab ana malengo yake. Kwa hiyo hilo sio neno la kufanya mpaka mtu tulizungumzie sana. Collab sio kwamba ndo mtu hayupo hivi ajui au anafanya nini, hamna. Collab anatafuta kwa ma legend wampushi. Na yeye kama hajafanya na amejipushi, mpatie hongera zake. Yes.
Kwa hiyo Janja Nesto amekuwa ni mtu ambaye lazima awe ni mfano bora kwa wengine, lakini tafsiri za watu ziko tofauti kulingana na watu, kila mtu ana mjadala wake, akiona kitu anajaji tofauti. Janja Nesto amekuwa ni msanii ambaye ni akikaa kimya sawa anakaa, lakini akiachia anaachia, lakini mara nyingi sana amekuwa ni mtu wa kufanya kolabo. Why inakuwa ni hivyo?
Unajua mimi nishafanya ngoma za kwangu peke yangu nyingi na nishafanya kolabo nyingi. Na kolabo ni sehemu ya kutafuta pushing. Unasikia blaza? Si ni upcoming. Haitotokea upcoming afike mpaka kuwa mkubwa bila kufanya kolabo na wale wakubwa. Usidanganyike. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo Janja akifanya kolabo, anafanya kolabo na mtu mkubwa, sababu wanajua yule mtu mkubwa kuna sehemu atamfikisha. Right now.
Tuirudie ishu ya ngoma yako kolabo ya wewe pamoja na Nyagomani, ilikuwa Reply Message, iliweza kutoka na watu, taarifa zilikuwa nyingi, watu walijaji vibaya, kuna wale ambao walijaji vizuri, lakini tuiongelee kwa ubaya kwa zile comment ambazo tunaweza kuziona sisi. Watu waliweza kudai kwamba Janja Nesto kakosea kwa kile ambacho alikifanya, cause kwenye ukuaji inabidi kuna watu waache nyuma, hata kama wenyewe mwanzo ndio ilikuwa kama mlango wako, kumaanisha kwamba ilikuwa itakiwe kumjumuisha Nyagomani mle ndani. Vipi kwako kauli hiyo unachukuliaje? Kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tunaona Janja Nesto kwenye ukuaji anakuwa anatumia watu ambao tayari washakuwa na ukubwa zaidi yake ili yeye kufika mbele. Kivipi na inakuwaje, mikakati yako ikoje ya kazi, lakini pia tuelekeze kwa hapo mwanangu, why iwe hivyo?
Mimi sina ukubwa. Mimi sina ukubwa wa kufanya kitu changu kiwe kikubwa zaidi. Unanielewa? Kwa hiyo mimi nikichukua mtu kama Nyagomani nikimweka kwenye nilivyomweka kwenye Reply, kuna sehemu ilinifikisha. Nafikiri mwenyewe unajua. Uwepo wa Nyago kwenye Reply ni ngoma kubwa. Na kama Reply ni ngoma kubwa, msanii ningeifanya mimi peke yangu, ngoma ingekuwa kubwa kweli, lakini haingelinipa mimi msanii ukubwa. Nilivyofanya na Nyago, mna msanii mkubwa, ngoma kubwa, na mimi kanipa ukubwa. Unanielewa? Kwa hiyo mtu ukifanya collab na mtu mkubwa, kuna sehemu utafika, nafikiri nishaliongea. Kwa hiyo mtu aliojaji kwamba kwenye ukuaji natakiwa ujipeleke mwenyewe, hiyo inawezekana, lakini kwa mimi sina ukubwa wa kupeleka kitu changu. Kwa sasa sina ule ukubwa wa kufanya kitu changu kikubwa zaidi. Labda naweza fanya kitu kikawa kikubwa, lakini kufikia sehemu unayotaka mimi, maana kila hii ngoma yangu naifanya ifike sehemu fulani, na ikifika sehemu fulani natakiwa nichukue msanii fulani, unanielewa? Kwa hiyo Reply ilikuwa must tu mimi nifanye vile. Kwa kupeleka Reply inatakiwa Nyagomani aingie. Yes, na kuna ngoma hai hapa, hii hapa naimudu naipeleka mwenyewe. Unaelewa? Myself mbona sijaweka mtu? Niliona hai hapa, hii hapa naimudu naipeleka mwenyewe. Hivyo.
Ya, lakini pia kwenye mabadiliko ya uandishi Janja Nesto amekuwa ni mbunifu sana. Vipi, ni kitu gani ambacho Janja Nesto anajivunia sana kwenye uandishi au kwenye kazi yake ya muziki?
Mimi najivunia kwanza kwa Kilui, maana Kilui pale sisi ni record label, alafu tena sisi ni watu ambao tuko kama shule. Yes, tuna watu wengi wanafaa, dogo sasa hivi fanya hivi, fanya hivi. Na mimi Mi hiki ni kipaji changu, sio kama ni nani nimeingizwa na mtu au nimefosiwa. Hiki ni kipaji changu. Afu najua ikifika time fulani natakiwa mimi nibadilike. Ikifika time fulani inatakiwa mimi nibadilike. Kwa hiyo new song amna melody kali sana. Kali sana. Kali sana. Hii ngoma kwa kuja kuipindua nikishaitoa labda mwezi wa pili. Au tena mimi hapa katikati tena niachie wimbo. Kali sana. Maini. Ni hatari. Ndio.
Okay, turudi kwenye kasumba au mijadala ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya issue ambayo ilikuwa ni Juni 27, lakini till this time inaendelea. Brother alipata uwezo wa kununua iPhone 17 na pamoja na Malkia Zuu. Imeleta mjadala ambao hadi sasa hivi bado watu wanaendelea kumshambulia kudai kuwa baadhi wanadai ni feki, wengine wanadai kuwa ni, unajua kwenye kutia ubaya lazima kila mtu aongee mambo yake. Kwako wewe, kwa sababu nukuu baadhi ya kauli, Follow aliweza kudai kwamba kama zile anaweza kazinunua pia, kwa maana ni kitu ambacho hakitishi. Lakini pia kwa upande wa hela, yeye pia ni mkubwa kuliko upande wa hela. Lakini pia Luxman akaweza kudai kwamba Nandy Festival kabla ya Nyagomani kuweza kuperform, naye pia aliweza kupewa nafasi kabla hata ya mwaka huu kuweza kufika. Ilikuwa ni
Ulijua? Ulijua ya mwaka gani? Ah, na wewe Tommy. Nandy Festival ya mwaka gani? Ah, lakini labda aliperform, lakini huku kwetu si hatukujua sana. Nyago kuperform ndo yeye akaongea sasa. Kwa hiyo na hicho ndo kitu huwaga inaturudisha nyuma. Inaturudisha nyuma. Sijui Nyago ana damu gani. Nyago amefanya kitu lakini badala ya kupongezwa bado tu, baada ya hapo Nandy Festival mimi niliperform. Kweli uliperform? Yeye kaperform, mpatie hongera. Ah, tuendelee Tommy, tuendelee, tuendelee.
Okay, kwenye issue ya simu tuiongelee kwa maana pia ipo. Vipi kwako hao ambao wanaendelea kumshambulia brother kwa kusema kwamba ni ana matambo sana, lakini kwa ile pale ni ya kawaida mno, haifai yeye kujiweka dau sana kama inapotakiwa.
Sisi ambao tulikuwepo kipindi anaagiza hela, da, ile hela angenipa mimi sasa hivi ningekuwa South Africa. Ningekuwa South Africa na kina Tyler na kula zetu maisha. Kwa hiyo iPhone 17 ile ambayo brother nayo sio fake. Unajua kuna sehemu ukitoa simu na labda ni fake lakini inaweza kuwa OG. Pale ni kwa nenga mwenyewe. Sasa binafsi anaweza kaingiza kitu fake. Issue inakuja hapana. Kwa hiyo anayesema ni fake aendelee kuamini ni fake. Sisi ambao tulikuwepo tunajua ni OG. Yes. Yeah.
Okay, nashukuru pia kwa muda wako.
Asante sana watu, kuweni makini sana leo jioni nakuja kudrop new challenge in town. Ile ni ngoma kali, nafikiri mtu ambaye yupo karibu yangu anajua ile ninaloongea na ana uhakika na anasubiri, na wale mafans ambao wako mbali na channel yangu waweze kusogea, maana kazi zimeanza kama kawaida. Janja ni wa moto sasa hivi, ndio hivyo. Mimi nawapendaga waga mniangushi. Tukutane baadaye.
Nashukuru bana, tulikuwa naye mwenyewe Janja Nesto, ulichotaka ukisikia kutoka kwake Crestline Media, nimekuwekea CD Pro Tommy, boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.